Chamber.
Super Duper on Sports Chamber.
Wana big time kwa kuendelea kuifuatilia Sport Chamber ya Moro Online Media. The Call Me Super Duper, unaweza kunicheki kupitia mitandao ya kijamii Instagram natumia kama Super 15, lakini pia Facebook natumia kama Super Duper kwa ajili ya kuhakikisha na kusogezea zile stories zote za michezo na burudani. Na hatimaye mara baada ya vindumbwe vingi kupitia Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara inaenda kuhitimishwa Jumapili hii kwa msimu wa 2019 2020, huku sheria ya timu sita kushuka daraja ndio inaenda kutokea, lakini pia tukiona timu nyingi zinajipambanua kwa ajili ya kwenda kucheza playoff, lakini pia na timu kubaki Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara. Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara inaendelea Jumapili hii huku tukiona Mtibwa Sugar ikimkaribisha Ruvu Shooting. Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara imekuwa ni ngumu sana katika nafasi ya pili na ya tatu, lakini pia katika nafasi za mwishoni huku timu zimekuwa zikijipambanua sana mara baada ya kutaka kushika wengine nafasi ya pili, lakini pia wengine kujibakiza kwenye Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara kwa msimu wa 2020 2021. Sasa tukiangalia Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara limekuwa ni lenye ushindani kabisa katika timu za mwishoni kabisa, huku nazungumzia kuanzia nafasi ya 19, nafasi ya 18, 17, 16, 15, 14, 13, lakini mpaka 12. Imekuwa ni ligi yenye ushindani kabisa kwa ajili ya kuhakikisha timu hazishuki daraja, lakini pia timu kwenda kucheza playoff kwa ajili ya kuhakikisha anabaki kwenye Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara. Ukiangalia kwenye timu zote za mwishoni zinaombeana mabaya kwenye mchezo wa mwisho wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara ambao utakwenda kupigwa katika Jumapili hii, huku Mtibwa FC wakizitamani pointi 3 kwa ajili ya kuhakikisha anajiweka vizuri kwenye msimamo wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara, lakini pia Alliance FC wanahitaji pointi 3 za kujiweka vizuri kwenye Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara, huku Ndanda FC wanakuchele pointi 3 kwao ni muhimu kabisa, huku wanakoma kumwanya Mbeya City wakipambana kwa ajili ya kuzipata pointi 3 kwa ajili ya kujiweka vizuri kwenye msimamo wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara, huku Mbao FC ambao wamekuwa na matokeo mazuri kabisa kwenye msimamo wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara, mechi 5 za mwisho wamekuwa na msimamo mzuri wa kupata matokeo, huku katika mechi ya mwisho wakitarajia kupata matokeo mengi kwa ajili ya kuwaweka sawa mashabiki zao, lakini pia na wao kuendelea kusalia kwenye msimamo wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara. Hayo yote sasa yanakwenda kutoa majibu kwamba nani anakwenda kushuka daraja Jumapili hii kwenye mechi za mwisho za Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara, kwamba ni nani anashuka daraja na ni nani anakwenda kucheza playoff kwa ajili ya kubaki kwenye Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara. Ilikuwa ni Sport Chamber ya Moro Online Media. Usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram tunatumia kama Moro Online Media, lakini pia YouTube tunatumia Moro Online Media, lakini pia usikose kutufuatilia kupitia Moro Online Radio, tunapatikana kupitia Tune In, lakini pia My Tune.